Kulingana na utafiti tulioendesha wa Sauti za Wananchi tulipokuwa tunaangalia hasa katika mambo ya katiba, tuliangalia idadi ya wananchi ambao walikuwa wanafahamu mahali ambapo wanaweza wakapata nakala ya katiba iliyopendekezwa na Bunge la Katiba, na kulingana na utafiti ule asilimia 27 ya wananchi tu ndio walikuwa wanafahamu mahali wanapoweza kupata nakala hiyo. Hatujaendesha utafiti wa namna hiyo au kuuliza swali hivi karibuni, lakini kulingana na hilo inaonyesha kwamba idadi ndogo sana ya wananchi walikuwa wanafahamu mahali pa kupata nakala ya katiba hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi na gumu hapa ni kwamba kabla ya wao kuanza kuichambua kwa undani, je, wanaipata wapi?
Toka mchakato wa katiba umeanza mpaka sasa hivi, sana sana wananchi walishirikishwa wakati wa ile tume ya Warioba, lakini baada ya pale ushirikishaji wa wananchi ulikuwa mdogo sana, kwa ufupi sana.
Mara kwa mara unaonyesha kwamba wananchi wengi wa Kitanzania wanapata taarifa kwa njia ya redio. Kwa hivyo nakala za ripoti hizi ni njia mojawapo ambapo watu wanaweza kupata nakala hizo na kuzisoma, lakini inaonekana kwamba taarifa zinawafikia Watanzania wengi sana, takriban asilimia 70 kwa njia ya redio. Kwa hivyo vingetungwa vipindi mbalimbali ambavyo vinaweza vikawafikia wananchi.
Bado sioni kama umehusisha wananchi kama inavyostahili. Kulikuwa kuna nafasi zaidi ya kuhusisha wananchi.
Huu mchakato ni mchakato ambao hauwezi ukauangalia kwa tulipo hapa, lakini unapaswa uangalie tangu ulipoanza na mpaka tulipofika hapa. Mchakato huu ni mchakato ambao kwa awamu ya kwanza ulishirikisha sana wananchi pale ambapo Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikusanya maoni miongoni mwa wananchi kuwauliza haswa ni nini ambacho wangependa kiwe katika rasimu ya katiba ambayo inapendekezwa, na kulingana na maoni walioyatoa, basi iliundwa rasimu ya kwanza, ikatolewa, wananchi wakaiangalia, wakatoa maoni tena, na ikaundwa tena rasimu ya pili ambayo ilikwenda bungeni.
Kwanza kabisa, katiba iliyopendekezwa ambayo tunaongelea sasa hivi, nafikiri lugha yake kidogo ni ya kisheria sana. Na kwenye dunia sasa hivi lazima utoe vitu vyovyote na maarifa yoyote kwa lugha nyepesi. Hata kama ni katiba, lazima iwe kwa lugha nyepesi ambayo wananchi wa kawaida wanaweza wakaelewa.
Wananchi wengi sana walikuwa wanalalama kwamba huenda kuwa na vipengele vingi sana vilibadilishwa, na ile katiba iliacha kumwaza mwananchi na ikaanza kuwa katiba ambayo ilikuwa inawalenga wanasiasa na kuhakikisha kwamba wanasiasa wanapata yale wanayotaka yawemo katika ile katiba. Mtu anakuwa na shida ya maji, mtu anakuwa na shida ya hali ya afya yake, mtu anakuwa na shida kwamba wanawe wanapokwenda mashuleni hawajifunzi, na hizo ndo changamoto ambazo wananchi wanakabiliana nazo. Katiba inayotengenezwa inatakiwa kutunga mfumo wa utawala ambao utawezesha kutatua matatizo ya namna hiyo.
Nchi yetu kwa kweli tumebarikiwa na ni nchi ambayo inawapa wananchi nafasi, ila tunahitaji elimu zaidi ili hizi nafasi na fursa tulizonazo za kidemokrasia wananchi waweze kuzielewa na kuzitumia zaidi bila uoga.